When God looks to change a nation,
Mungu anapotamani kubadilisha taifa,
He doesn't always choose the most educated and the most proper.
Mungu huwa hachagui mtu ambaye mwenye elimu sana au maarufu sana.
No, He will choose somebody who comes close and gets low.
Atamchagua mtu ambaye amwendea karibu alafu akajishusha chini.
Fan into flame the gift of God.
Moto kwa chochea karama ya Mungu.
The Bible says in John chapter 3, verse 34,
Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 3:34,
the Spirit is given without limit.
Biblia Roho ametolewa bila ukomo.
That means you are as close to God as you want to be.
Sasa anasema unaweza kuwa karibu na Mungu kadri unavyotamani kuwa.
It is possible to get close enough to God
Inawezekana kutokuwa karibu na Mungu.
that we feel His breath
Inawezekana kuwa karibu na Mungu na kusikia harufu yake,
even when we do not hear His voice.
hata kama hatusikii sauti yake.
Our pursuit of God is the primary evidence of what we desire.
Kumtafuta kwetu Mungu ndio kusudi letu la msingi sana la kile kitu ambacho tunakitamani.
Matthew chapter 7, verse 7.
Sura ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7.
Jesus said, "Seek and you will find."
Biblia inasema tafuteni nanyi mtaona.
It does not say seek and you will inherit.
Anasema msitafute ili mrithi.
Seek and you will find.
Anasema tafuteni mtaona.
We will never inherit what we are unwilling to pursue.
Hatuwezi kurithi kile ambacho hatuko tayari kukitafuta.
I'll say that again.
Nitasema tena,
We will never inherit
hatuwezi kurithi
what we are unwilling to pursue.
kile ambacho hatuko tayari kukitafuta.
Our pursuit never stops.
Mtu anatafuta kitu waga aache.
The anointing is not for the spiritually elite. The anointing is not for spiritual professionals.
Upako wa Mtakatifu sio kwa watu wenye taaluma fulani, utaalamu fulani tu.
The anointing is for everyone.
Upako ni kwa ajili ya kila mmoja.
The more spiritual you are,
Kadri unapokuwa mtu wa rohoni zaidi,
the more practical you become.
ndivyo unapokuwa mtu wa vitendo zaidi katika Roho Mtakatifu.
If you think about it,
Ukifikiria kuhusu hili,
God never changes.
Mungu haibadiliki, kama Mungu habadilishi jambo hili.
It's what the Bible teaches.
Ndicho Biblia inafundisha.
I, the Lord, do not change.
Mimi Bwana sibadiliki.
It says that in the book of Malachi.
Amesema hivyo kwenye kitabu cha Malaki.
In Hebrews chapter 13, verse 8,
Kwenye sura ya 3 amesema.
it says Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Waebrania 13:8 amesema Bwana ni yule yule jana, leo na hata milele.
God never changes.
Mungu habadiliki.
His laws do not evolve. His laws do not change.
Upendo wake haubadiliki.
Who he is today is who he will be in 50 years.
Alivyo leo ndivyo atakavyokuwa miaka 15 ijayo.
But our world constantly changes.
Lakini ulimwengu wetu wakati mwingi unabadilika.
Culture constantly changes.
Tamaduni zinabadilika.
The challenges I faced when I was 15 are very different than the challenges 15-year-olds face today.
Changamoto ambazo nilikuwa nazo nilipokuwa miaka 15 ni tofauti na changamoto ambazo nakutana nazo leo hii.
Different challenges, different culture,
Changamoto za tofauti, tamaduni za tofauti ninazokutana nazo leo hii.
but the same God
Lakini Mungu ni yule yule.
and the same spiritual battle.
Na vita vya kiroho ni vile vile.
How does God administrate his kingdom?
Mungu anawekaje, anaukuzaje ufalme wake?
He does not say to us, become the most intelligent person in the arena.
Mungu hasemi uwe tu mtu mwenye akili sana ili ushinde.
He does not say the kingdom belongs to the wealthy ones.
Mungu hasemi ulimwengu ni miliki ya watu wenye utajiri, matajiri.
He does not say the kingdom of God belongs to the powerful ones.
Mungu hasemi ulimwengu ni miliki ya watu wenye nguvu tu huko duniani.
The kingdom of God belongs to children.
Anasema ufalme wa Mungu unamilikiwa na watoto.
I'm not talking about being childish.
Siongelee kuhusu utoto.
I'm talking about being childlike.
Naongelea kuwa na mfanano, tabia kama ya watoto.
No, the more spiritual you are,
Sasa kadri unavyokuwa mtu wa kiroho
the more practical you become.
ndivyo unavyokuwa mtu wa vitendo katika roho zaidi.
In Acts chapter 19,
Kitabu cha Matendo sura ya 19.
the Apostle Paul is in a city called Ephesus.
Mtume Paulo yuko akiwa Efeso,
I'm going to read a few verses to you,
na kwenda kusoma mistari michache hapa kuanzia mstari wa 8.
starting in verse 8.
Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa 8.
Just read up to the end of that verse. I think verse 8.
Okay. Akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta Katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
We'll read that last verse one more time. It says, "Now God worked unusual miracles by the hands of Paul,
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza isiyokuwa ya kupita kawaida,
so that even handkerchiefs or aprons were brought from his body to the sick.
hata wagonjwa walipoletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wakawaacha wakawatoka,
And the diseases left them, and the evil spirits went out of them."
magonjwa yakawatoka na mapepo yakaenda nje.
So what is the context?
Sasa hapa ni nini muktadha?
The Apostle Paul is in the city of Ephesus.
Mtume Paulo yuko kwenye mji wa Efeso,
At this time, about 250,000 people lived there.
na wakati huo karibu watu 2000 na kidogo walikuwa wanaishi mle.
Ephesus is on the west coast of modern-day Turkey.
Efeso ipo kwenye eneo la magharibi.
Ephesus was the most prosperous city in the most prosperous region of the Roman Empire.
Efeso ilikuwa ni mji uliokuwa umefanikiwa sana sana.
It had a very modern road system
Walikuwa
and shipping harbor.
na namna ya mfumo ya utajiri wa vitu.
And it was a center that it was a city that was famous for its focus on art and religion.
Ilikuwa ni mji maarufu kwa mambo ya kidini sana.
There are about 50 gods and goddesses that different people worship there.
Na ilikuwa ni watu wa miungu mbalimbali, karibu miungu 15 na kidogo.
The Apostle Paul, it was from this city that Paul wrote these words.
Mtume Paulo anaofuata mji huu kwa neno hili
In 2 Corinthians chapter 10,
kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10
it says, "The weapons of our warfare are not carnal,
anasema silaha za vita vyetu si za kimwili,
but mighty through God."
lakini zina nguvu katika Bwana.
It was to the church in Ephesus Paul wrote these words,
Alikuwa anaongea na kanisa la Efeso kupitia andiko hili.
recorded in Ephesians 6, verse 12.
Anasema pia kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6
Paul said, "We do not wrestle against flesh and blood."
anasema tufanye vita vyetu juu ya damu na nyama.
So he writes to Ephesus and from Ephesus,
Kwa anaongea na Efeso,
and he describes the same reality.
anaelezea uhalisia ule ule.
He talks about the spiritual war.
Anaongelea kwa habari ya vita vya kiroho.
He talks about the fact that what you do not see is more real than what you do see.
Anasema kile ambacho ukioni kina uhalisia mkubwa kuliko kile ambacho anakiona.
Paul is in the city of Ephesus and he's talking about the spiritual realm.
Paulo yupo kwenye mji wa Efeso, eneo
1st and 2nd Timothy are addressed to the church in Ephesus.
kitabu cha Timotheo wa kwanza na wa pili kimeandikwa kwa ajili ya kanisa la Efeso.
When Paul comes to the city, he goes to the synagogue.
Alipoenda kwenye mji wa Efeso, aliingia kwenye sinagogi.
And the Bible tells us in Acts chapter 19 that he starts teaching the gospel.
Na Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 akaanza kufundisha Injili.
He spends a brief period of time teaching the gospel there,
Akatumia muda wa kutosha kufundisha habari za Injili.
and it does not go very well.
Na hii ilienda vizuri sana.
Even the Apostle Paul did not have everything go well in ministry.
Hata Mtume Paulo alikuwa na vitu kwenye huduma yake vinavyoendelea.
You know, when you read in the New Testament,
Unajua, unaposoma Agano Jipya,
a lot of the miracles you read about,
unaposoma miujiza mingi unayoisoma,
a lot of the breakthroughs that take place
miujiza mingi inachukua nafasi.
are a result of the challenges Paul faced.
Ilikuwa ni matokeo ya unabii uliotabiriwa.
That tells me that difficulties and challenges are miracles in disguise.
Anasema matatizo na changamoto ni miujiza, amini changamoto na matatizo ni miujiza ambayo bado iko inajadiliwa.
Sometimes we ask God to change our situation,
Kuna wakati tunatamani kubadilisha hali zetu,
and God wants to change what we see.
lakini Mungu anatamani kubadilisha kile ambacho tunakiona.
Because the Apostle Paul is in the city of Ephesus.
Na Mtume Paulo yupo kwenye mji wa Efeso,
It is not going very well.
na haijaenda vizuri sana yeye kuwepo pale mji wa Efeso.
And so Paul has a choice to make.
Kwa hiyo Paulo akawa na uchaguzi wa kufanya.
He can either quit and leave Ephesus and go somewhere else,
Angeweza kuacha na kuondoka kwenye mji wa Efeso,
or he can stay there and stay faithful.
lakini alikaa pale na alikaa kwa uaminifu.
What do you do when your situation does not line up with God's promise?
Unafanyaje wakati hali yako haiendani na ahadi za Mungu?
You choose to trust God,
Unatakiwa uchague kumwamini Mungu
even if your situation gives you reasons not to.
hata kama hali yako unayopitia ile ngumu inakupa sababu ya kutokubaki na Mungu.
So Paul stays in the city.
Sasa Paulo anasema kwenye ule mji wa Efeso,
And when you read in Acts 19, here's what he does.
na unaposoma kwenye Matendo ya Mitume hichi ndio anachosema.
He gets a job making tents.
Alikuwa na kazi ya kutengeneza matenti, mahema.
It is a construction job.
Alikuwa anafanya kazi ya ujenzi.
It is manual labor.
Alikuwa na wafanyakazi.
It is not easy.
Haikuwa rahisi kwake kufanya kazi hizo.
All day long, he worked under the hot sun like this,
Alikuwa anafanya kazi kwenye jua kama hili.
sweating and working hard.
Alikuwa anatoka jasho, anafanya kazi kwa bidii.
And the Bible says in Acts chapter 19,
Na Biblia inasema kwenye Matendo sura ya 19, kwa miaka miwili
for 2 years, Paul went into a place called the Hall of Tyrannus,
alienda kwenye eneo la Tirana
and he gave lectures or speeches.
na akawa anatoa jumbe.
Now, I did a little bit of research,
Sasa sijafanya utafiti sana.
and here's what I found out.
Nimefanya utafiti nikapata kitu hiki.
In the ancient city of Ephesus,
Kwenye mji wa Efeso,
the Hall of Tyrannus
ule mji wa Tirana,
was a place people would go to in the middle of the day.
walikuwa wanakwenda watu,
And they would come together and they would listen to different communicators give speeches.
walikuwa wanakwenda mahali ambako wanakuja watu wazungumzaji mbalimbali na kutoa jumbe kwa watu.
It was modeled after something called the Socratic method. Socrates. It was modeled after young men had visions
Vijana wataona maono
and sons and daughters prophesied.
na wana wenu na binti zenu wataanza kutabiri.
You have three different generations in that verse.
Una vizazi vya aina tatu tofauti, vitatu:
Three. Old men,
kizazi cha wazee, kizazi cha vijana, kizazi cha mabinti zenu na wana wenu.
young men, sons and daughters. They're all encountering the same God.
Lakini hao wote wanambeba Mungu huyo huyo mmoja.
They all know and serve the same God.
Wote hao wanamtumikia Mungu mmoja.
But the way they express that looks a little bit different.
Lakini namna wanavyoelezea inaonekana kama tofauti kidogo kidogo.
Because the old men dream dreams.
Kwa sababu wazee wao wanaota ndoto,
The young men do not dream dreams.
vijana hawaoti ndoto, vijana wana maono.
The young men have visions. And then you've got the sons and daughters over here.
Lakini kwa watoto hawa wadogo, mabinti na
And they're not dreaming dreams or having visions.
hawa hawaoti ndoto wala hawaoni maono.
What are they doing?
Wao wanafanya nini?
Something totally different.
Cha tofauti hapa kinaongelewa, cha tofauti, cha kipekee, cha kitu kipya.
Something unique. Something new. But it's all unto the same Jesus who never changes.
Lakini yote haya ni kwa Yesu yule yule mmoja.
This is that.
Hiki ni kile.
Even if this does not look like that.
Hata kama hiki hakifanani na kile.
Amen.
Amen.
So the one thing you can do is this.
Sasa jambo moja ambalo unaweza kulifanya ni hili.
Under the anointing of the Holy Spirit,
Chini ya upako wa Roho Mtakatifu.
and I want to be clear,
Nataka uwe makini.
God does not give us the anointing to make us weird.
Mungu atupatie upako kwa ajili ya kutufanya sisi kwa maarufu.
You know what I love about Jesus?
Unajua napenda nini kuhusu Yesu?
Jesus was so approachable.
Yesu alikuwa anafikika.
The Bible says children always wanted to come around him.
Biblia inasema watoto walitamani kumkaribia.
The more spiritual you are, the more practical you become.
Kadri anavyokuwa mtu wa kiroho ndivyo anavyokuwa mtu wa vitendo pia zaidi.
Here's Jesus, the anointed one.
Huyu ni Yesu alipakwa mafuta, mwenye upako.
He does not carry himself like a super Christian.
Yaani ajibebi kama ajione kama yeye ni Mkristo bora zaidi.
Where's Jesus at?
Yesu anasema
He's over there with the kids again.
anaenda kwa vijana, kwa watoto wadogo.
When we're anointed by the power of the Holy Spirit,
Tunapokuwa tumepakwa mafuta na nguvu ya Roho Mtakatifu,
He gives us the ability to unlearn what we think we know.
anatupatia nguvu ya kujifunza, kutoa vile ambavyo tunahisi tunavijua,
And rather than asking the next generation to do this,
na anatusaidia tusifanye kwa kizazi kipya wafanye hiki,
we come alongside them so that together we can do that.
ila tunakuja kwa pamoja kizazi kipya, kwa pamoja tuweze kufanya vitu hivyo.
Does that make sense?
Inaeleweka hicho?
Amen. I want to ask you to stand to your feet.
Simama miguu yako.
For years, I was the president of the Next Gen for the World Assemblies of God Fellowship.
Kwa miaka nimekuwa rais wa Ushirika wa vijana kwenye Assemblies of God.
There are about 375,000 churches in our fellowship around the world.
Kuna makanisa karibu 75,000 ulimwenguni kote kwenye ambao mimi nilikuwa rais kwayo.
I've been in a lot of countries. I've been around a lot of leaders.
Nimekuwa kwenye nchi nyingi sana na nimekuwa na viongozi wengi sana.
For years, I spent a lot of time with general superintendents dreaming about the next generation.
Nimekuwa nikitumia miaka mingi sana na askofu mkuu wa makanisa hayo kuota kuhusu nini kitatokea kwenye kizazi kijacho.
I spent a lot of time in national gatherings, national youth conventions, and with national youth directors like Pastor Zephaniah.
Tumetumia muda mwingi sana kwenye makambi ya vijana, ma conference ya vijana, makongamano ya vijana.
But not all countries are created equal. Not all countries are the same.
Lakini nchi hizi zote hazifanani, ziko tofauti.
There is something different about Tanzania.
Kuna kitu cha tofauti kuhusu Tanzania.
If you think about it,
Ukifikiri kuhusu hilo,
TAG is coming together to reach the next generation.
TAG mnakuja pamoja kufikia kizazi kijacho.
There are a lot of movements that do not do that. There are a lot of other movements and denominations in the world that would never do that.
Kuna madhehebu mengi ulimwenguni ambayo hayataweza kufanya kama mtakachofanya nyinyi hapo TAG.
There are many bishops who would be too busy to come to something like this.
Kuna maaskofu wengi sana ambao wangekuwa busy kuja kwenye conference kama haya, lakini hawa wamekuja.
And over the next few days, hundreds and thousands of leaders and young people are going to come together and gather.
Na miaka michache ijayo, vijana maelfu na viongozi maelfu watakuwepo pamoja, wamekusanyika kwa ajili ya,
Because of the vision we all believe in that Dr. Barnabas has set forth.
kwa sababu ya maono ambayo baba yetu Dr. Barnabas Mtokambali ameyaweka.
We want to reach the next generation.
Tunataka kufikia kizazi kijacho.
You want to plant thousands of churches.
Tunataka tupange makanisa maelfu ya makanisa.
You want to send thousands of missionaries.
Tunataka tutume wamishonari maelfu kwa maelfu.
You want to reach millions of children and millions of youth.
Tunatamani kufikia vijana na watoto mamilioni na mamilioni.
And I believe it will happen.
Na mimi naamini hayo yote yanaweza kutokea kwa sababu kuna kitu cha tofauti kinaendelea nchini Tanzania.
Because there is something different that's going on in Tanzania. For years, I have heard Dr. Barnabas dream about this hour.
Kwa miaka mingi iliyopita nilimwona Askofu Mtokambali akiota kwa habari ya saa hili la leo.
And I believe with all my heart
Na mimi naamini kwa moyo wangu wote
that God is looking for someone,
Mungu anamtafuta mtu, mtu yeyote
anyone, who's willing to do what Paul did.
ambaye yuko tayari kufanya,
And it may not look like much,
ambaye hatakuwa na vitu vingi sana labda, lakini ni kama tu anatengeneza mahema,
just like making tents, but someone who is willing to come close
lakini mtu ambaye yuko tayari kuja karibu na Mungu na kujishusha mbele za Mungu
and get low and let God anoint him and anoint her
na kumruhusu Mungu ampake mafuta, ampe upako kwa ajili ya kizazi kijacho.
for the sake of the next generation. Because right now, God is speaking to young people all over this country.
Kwa sababu wakati huu Mungu anaongea na kizazi kipya ulimwenguni hapa Tanzania, nchi yote hii, katika nchi yote hii sasa.
And God has given you the influence and you the experience to do something about it.
Na Mungu amekupa ujuzi na ushawishi wa kufanya hivyo.
Education is important.
Elimu ni ya muhimu.
Your training really matters.
Mafunzo yako yana maana sana.
Whatever you do, do it with excellence.
Chochote ambacho unakifanya, ukifanya kwa ubora.
Be as honorable as you can be.
Kuwa mheshimiwa kadri unaweza kukua.
Serve with your whole heart.
Fanya kazi kwa moyo wako wote.
Pastor your heart well.
Tunza moyo wako vizuri.
Do not become cynical or critical.
Usiwe mtu wa kukosoa kosoa.
Do not become distracted with things that do not matter.
Usiharibiwe na vitu ambavyo havina maana.
Live a life of consecration.
Uishi maisha ya utauwa.
Pursue holiness.
Tafuta utakatifu.
Be who you are in private the way you are in public.
Kuwa wewe ambaye upo kwenye, ukiwa sirini ndiye uwe ukiwa hadharani.
All of those things matter. They are all important.
Yote haya ni ya muhimu sana.
But at the end of the day, if Jesus needed to be anointed
Lakini mwisho wa siku Yesu anahitaji kumpaka mafuta mtu
to do what the Father asked him to do,
kile ambacho baba yake amemwagiza kukifanya.
how much more do we need an anointing?
Yesu alihitaji kupakwa mafuta. Vipi kuhusu sisi, mimi na wewe?
The anointing is given by God.
Upako unatolewa na Mungu.
You do not receive the anointing from a speaker
Haupati upako kwa mnenaji au kwa mwinjilisti, ni kwa Mungu,
or from an evangelist. It's from God. But it is stewarded by you.
lakini unatunzwa ndani yako na wewe.
God gives the Spirit without limit.
Mungu amemwaga roho wake bila kikomo.
John chapter 3, verse 34.
Yohana sura ya 3:34.
We are as close to God as we want to be.
Lazima tu karibu na Mungu zaidi.
I I'm going to ask you to close your eyes.
Nataka nikuombe ufunike macho yako.
All throughout Scripture, there are moments
Haya maandiko yote uliyojifunza,
when people come in contact with God
watu walipokutana na Mungu
and things are never the same.
hawakubaki kama walivyokuwa.
There are moments when things are imparted.
Kuna wakati vitu viliwekezwa ndani mwao.
There are moments when sometimes God just marks somebody.